Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa makala zetu maalum zinazotolewa kila wiki kupitia jukwaa lako pendwa Kilimo Hub Group. Kilimo Hub Group ni jukwaa linalotoa huduma za ugani kwenye sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi, lakini ni jukwaa ambalo hutoa taarifa za masoko kwa wakulima. Lakini kitu kingine tunachofanya sisi kama Kilimo Hub Group ni kupromote au kufanya marketing ya bidhaa au huduma za kilimo, ufugaji na uvuvi. Kwa hiyo kama kuna kampuni ambayo inafanya kazi za kuuza bidhaa za kilimo au ufugaji au uvuvi au inatoa hizo huduma, unaweza ukawasiliana sisi moja kwa moja tukakusaidia kutafuta masoko ya bidhaa zako au tukakusaidia kuitangaza huduma yako kupitia jukwaa letu pendwa Kilimo Hub Group, kwa kuwa sasa lina watazamaji wa kutosha na asilimia 90 ya watazamaji ni wakulima. Kwa hiyo utakuwa uko sehemu sahihi ili kuhakikisha teknolojia yako au bidhaa zako au huduma yako inafika moja kwa moja kwa wakulima kupitia jukwaa letu. Na hizi ni bidhaa ambazo zinatolewa na zinauzwa na kampuni moja iliyoko hapa Tanzania, na hii tunaenda na hapa tunaenda kuzielezea. Sikiliza hii, naamini utapata kitu.
Karibu tena kwenye mfululizo wa makala hii ya kuonyesha teknolojia mbalimbali ambayo inawasaidia wakulima wadogo kwenye kilimo chao. Kilimo Hub Group iko pamoja na wewe mkulima mdogo kwa ajili ya kukusaidia kupata teknolojia ndogo ndogo ambazo zinabuniwa na wataalamu ili kurahisisha kilimo chako na hatimaye kupata kipato kikubwa. Leo tunazo mashine mbili. Tunayo hii mashine inaitwa Minitila. Hii mashine inatumia diesel na ipo ambayo inatumia petroli. Hii mashine ina uwezo wa kulima kwa sababu kama unavyoona hili ni jembe la kutengenezea matuta, lakini kuna jembe la kulimia, lakini kuna brush cutter. Brush cutter kazi yake ni kufyeka majani, lakini vile vile kuna leki. Leki kazi yake ni kusawazisha. Baada ya kulima yale mabonge unatumia leki kusawazisha, lakini baada ya kusawazisha vizuri kwa kutumia leki unaweka kajembe kama haka kwa ajili ya kutengenezea matuta. Lakini inakuja na nani? Inakuja na planta. Kuna planta yake ambayo ina uwezo wa kupanda mbegu mbalimbali, hasa mbegu kubwa zenye na ambazo mazao yake yanapandwa kwa nafasi, ikiwemo mahindi, karanga, mtama, maharage, soya na mazao mengine ambayo yanapandwa kwa nafasi. Lakini hii mashine kwa nzuri zaidi inakuja na ofa. Hii mashine ikiwa na planta zote hizo tano ambazo nakuelekeza, ambazo nimesha kwisha kuzitaja, inauzwa milioni 3.5. Na hii mashine inatumia diesel, lakini ipo pia inayotumia petroli. Zote bei ni moja. Kwa hiyo ndugu mkulima, tunakukaribisha sana katika jukwaa letu ili uweze kupata hizi mashine ambazo zinaweza zikakurahisishia. Lakini tunayo hii. Hii inatumia nguvu. Hii haitumii mafuta, na hii ni nzuri zaidi kwa mkulima mdogo ambaye bado anajitafuta au kijana ambaye ataona fursa katika kuwapandia watu mashamba yao ambao hawako tayari kununua hizi mashine. Hii mashine inauzwa 350,000. Hii mashine ina uwezo wa kupanda mbegu peke yake, na hii mashine ni rahisi sana kuioperate kwa sababu ina wakati una nani, unaona inakuwa inaweka mbegu, lakini nyuma yake inafukia. Kwa hiyo hii ni rahisi zaidi kuitumia hata kwa mtoto mdogo tu anaweza kusukuma, na hii inakuwa ni rahisi zaidi hasa kwa vijana ambao wanajitafuta, anaweza akaitumia ili kuwapandia watu wengine na kujipatia pesa, kwa sababu hii inauzwa bei ndogo tu. Hizi mashine zote ipo ambayo inapanda mbegu peke yake na kama hii, lakini ipo ambayo inapanda mbegu na kuweka mbolea. Yenyewe inakuwa ya mfumo huu, lakini kutakuwa na box mbili.
Boksi lingine linakuwa huku ambalo ni la kuwekea mbolea, na hizi hopa zinakuwa mbili, zinakuwa zimefuatana. Kutoka hopa moja kuja hopa nyingine inakuwa sentimita 5, ambapo sasa nyuma yake kunakuwa na mbolea, afu mbele yake mbegu inatoka. Kwa nini wanafanya hivyo? Mbolea hasa zile za kupandia zenye kiwango kikubwa cha phosphorus huwa zinachukua siku 7 ili iweze kufanya kazi. Kwa hiyo na mbegu mara nyingi zinachukua kuanzia siku 7 na kuendelea ili ziweze kuota. Kwa hiyo faida yake, unapokuwa unaweka mbolea na kuweka mbegu kwa wakati mmoja, wakati mbegu inachukua zile process za kuja kuota, mpaka inakuja kuota, mbolea inakuwa iko tayari kufanya kazi. Hivyo mmea unatoka una nguvu. Kwa hiyo hizi kwa kweli zina faida kubwa, lakini ukitumia mashine vile vile utapunguza gharama ya vibarua shambani. Shamba ambalo ulitakiwa mpande watu 20, unapanda watu watatu, kwa sababu hizi mashine wanahitajika watu watatu tu, mmoja wa kushika kamba mwanzo wa shamba na mwingine wa kushika kamba mwishoni mwa shamba na mmoja wa kusukuma hii mashine. Kwa hiyo unahitaji watu wachache tu kwenye shamba lako. Kwa hiyo hii ni faida kubwa sana kwa watu ambao wana mashamba makubwa kuanzia eka 50 na kuendelea, anaweza akachukua hii minitila. Hii inaweza ikamsaidia, ingawa haiwezi kukusaidia katika kulima mashamba yote, lakini kwa wewe mwenye mashamba makubwa itumie hasa kwenye upandaji, itakurahisishia kwenye kupanda, kwa sababu hii mashine yenyewe inatumia mafuta, haitumii nguvu tena. Kwa hiyo hii mashine inaweza ikapanda hata eka 20 kwa siku, inategemeana tu na mwongozaji, labda njaa imsumbue, lakini kama yuko vizuri anaweza akapanda eka 20. Kwa wenye mashamba makubwa kuanzia eka 50 na kuendelea, na mshauri aweze kuchukua hii minitila kwa shilingi 3,500,000, unaweza ukaipata na implement zake tano, ikiwemo jembe la kulimia, brush cutter, leki kwa ajili ya kusawazisha hiyo brush cutter kwa ajili ya kufyekea majani, lakini na implement ya kupanda, lakini na implement ya palizi na yenyewe unaweza ukaipata kwa shilingi 3.5 milioni. Hizi mashine zinapatikana. Kilimo Hub Group sio tu tunafanya kazi ya kuelekeza, ya kuwaonyesha wakulima teknolojia mpya ambazo zinabuniwa na watafiti mbalimbali, lakini tunatoa elimu ya ugani kwa mazao yote yalimwayo Tanzania, ambayo unaweza ukapata elimu na mwongozo kuanzia uandaaji wa shamba mpaka uvunaji na masoko. Pia tuna uwezo wa kusaidia kupata masoko ya mazao yako, lakini tunatoa ushauri wa kitaalamu kuhusiana na ufugaji wa mifugo mbalimbali ikiwemo ng'ombe, mbuzi, kuku, kondoo na mifugo mingine ifugwayo, lakini hata ufugaji wa nyuki kwa wale wanaopenda kuanzisha project ya ufugaji wa nyuki na ufugaji wa samaki kwa njia ya mabwawa na kwa njia ya vizimba, yaani kwenye mabwawa makubwa. Tunawasaidia kupata mwongozo na ushauri wa kitaalamu kuhusiana na miradi hiyo. Lakini kitu kingine, tunatoa taarifa za masoko. Kwa mfano, kama mtu una kitu chako unataka kuuza, basi sisi tunaweza tukakupatia hizo taarifa na ukajua wapi uuze mazao yako. Lakini cha mno zaidi, tunafanya marketing ya bidhaa mbalimbali za kilimo na ufugaji. Kwa mfano kama hawa ni kampuni ambao wanaitwa Seed Equipment Company Limited, wametupatia hii kazi ya kuhamasisha wakulima ili waweze kuzitumia hizi mashine na hatimaye wapate kipato kikubwa, lakini kwa gharama nafuu zaidi. Tunaweza tukaongea mambo mengi kuhusiana na hizi mashine, lakini hata teknolojia mbalimbali. Basi kwa kama una jambo la kuuliza au una kitu chochote ambacho unahitaji msaada zaidi, unaweza ukatupigia simu kupitia simu 0622 98 58 81, na sisi tuko tayari kukuhudumia. Kilimo Hub Group tunasema fahari yetu ni kuona wakulima wanapata mafanikio. Karibuni sana, tafadhali nawaombeni msikate tamaa, sisi tuko pamoja nanyi.